Kundi la wapiganaji la HTS Hayat Tahrir al-Sham ambalo limempindua aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad limesema kwamba Israel kupitia waziri mkuu Benjamin Netanyahu wana maslahi yao binafsi ndani ya Syria. Hata hivyo, Benjamin Netanyahu aliwahi kunukuliwa akisema kwamba Israel itaendelea kubaki katika nchi ya Syria kwa ajili ya mapambano na wapiganaji wa Hizbullah, ambapo kuhusu suala hilo kuendelea kubakisha wanajeshi wake ndani ya ardhi ya Syria, Muhammad Al-Julani amesema kwamba si kweli wakati huu ndani ya Syria kwamba kuna kundi la Hizbullah la Lebanon na wala washirika wao wa Iran. Hii haina uzito wowote kwa sababu hakuna tena wapiganaji wa Iran wala Hizbullah waliobakia. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba huu ni mpango wa Israel kwa ajili ya maslahi yao ndani ya Syria, anasema Al-Julani. Badala yake, kiongozi huyo wa HTS alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuitaka Israel iheshimu sheria za kimataifa na iwaondoe wanajeshi wake kwenye ardhi yake ya Syria, akihakikisha kwamba kamwe nchi yake haitatumika kuishambulia Israel wala taifa jingine lolote. Kauli ya uongozi mpya wa Syria inakuja wakati waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitembelea katika mlima Hermoni ndani ya Syria, eneo ambalo jeshi lake lilikamata mwezi huu mara tu baada ya utawala wa Assad kuporomoka. Netanyahu akiwa pamoja na waziri wake wa ulinzi Israel Katz na maafisa wa ngazi za juu wa usalama walitembelea eneo hilo kwa mara ya kwanza tangu alipovamia takribani wiki 2 zilizopita. Kwa upande wake, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kuanzishwa kwa mchakato wa kisiasa unaowajumuisha na kuongozwa na Wasiria wenyewe. Kwenye tamko la Jumanne, baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa lilisema kwamba mchakato huo unapaswa kuendana na matazamio halali ya Wasiria wote, kuwalinda na kuwawezesha kuishi kwa usalama, kwa uhuru na kidemokrasia kuelekea mustakabali mpya. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa kupitia baraza hilo lilisema kwamba Israel inapaswa kujiondosha mapema katika eneo hilo, kwani kukaa katika eneo hilo ni kinyume na sheria za Umoja wa Mataifa. Kadhalika, mkuu wa kijeshi wa kundi la HTS Murhaf Abu Qasra maarufu kama Abu Hassan Al-Hamawi aliliambia shirika la habari la AFP siku ya Jumanne ya Disemba 17 kundi hilo litavunja tawi lake la kijeshi na kujiunga na jeshi rasmi la serikali mara tu mipango itakapokuwa tayari. Abu Kasra alisema pia kwamba maeneo yanayoshikiliwa na waasi wa Kikurdi yatakuwa chini ya utawala mmoja wa serikali kuu ya Syria na kwamba kundi lake linapingana moja kwa moja na wazo la kuifanya Syria kuwa nchi ya majimbo yenye tawala zake za ndani. Katu Syria haitagawanywa vipande vipande, itaendelea kuwa Syria moja, alisisitiza. Kauli kama hiyo ilirejelewa na mkuu wa HTS Muhammad Al-Julani ambaye kwenye mkutano wake na waandishi wa habari usiku wa kuamkia Jumatano alisema kwamba Syria ingeliongozwa na katiba mpya ambayo haina tofauti sana na ile ambayo Wasiria wameizoea. Lakini pia wakati huu wapo katika mpango wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza katiba mpya ambayo itaendana na matakwa ya raia pamoja na uhuru wa watu wa Syria. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi kutufuatilia wakati wote.